Tunakwenda kwa Mheshimiwa Sima, jiandaa Mheshimiwa Songe, jiandaa Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikipongeza chama changu cha Mapinduzi kwa maelekezo yote ambayo Katibu Mkuu anatupatia, tunamshukuru sana. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na timu nzima ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze na elimu. Niipongeze serikali. Kama kuna eneo ambalo wametutua mzigo sisi wazazi ni ile eneo la elimu bila malipo kwa watoto. Lakini elimu imegawanyika sehemu mbili. Tuna elimu nyoofu na alternative education. Elimu nyoofu kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, watoto hao watasoma bila kulipa ada. Na akienda chuo kikuu manake anapata mkopo. Hao alternative education ni wa vyuo vya kati na wote tunawahitaji. Hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niiombe serikali, tunajenga sana VETA, lakini pia tuna vyuo vya kati vya kutosha na vijana wengi wanakwenda, hata akipata division 1 anataka kwenda chuo cha kati akasome nursing, akasome maabara, akasome ufundi wote ili aweze kupata ujuzi. Na nchi yetu leo inawahitaji vijana wenye ujuzi ili tuweze kutoka hapa tulipo. Lakini tukimsubiri kijana amalize aje na maarifa, hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, amkute kijana mwingine mwenye ujuzi yuko tayari anaendelea na kazi. Mheshimiwa Spika, nataka niiombe serikali. Amesema Mheshimiwa Waziri vizuri, tutawasaidia pale itakapopatikana fedha, lakini tunaweza kutumia utaratibu mzuri tu kwa sasa tukapunguza ada ambayo inatolewa kwenye vyuo vyetu vya kati ili wazazi waweze kuwasomesha watoto wao walio wengi, na sisi tunawahitaji. Mheshimiwa Spika, nitaka niliombe eneo hili tulifanyie kazi, na mimi nimekuwa pioneer sana wa kuhakikisha vyuo vya kati hivi tunavithamini, kwa sababu uchumi wetu ili uendelee unahitaji vijana wenye ujuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine hapa la MSD, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Serikali imetenga bilioni 200, jambo jema sana na niipongeze sana. Lakini mwaka jana walitenga bilioni 218, wametoa zaidi ya bilioni 160. Hili ni jambo kubwa sana, nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yangu fedha iliyobaki wataimalizia. Lakini hapa tunazungumzia maisha yetu, tunazungumzia afya ya Watanzania. Upatikanaji wa dawa umekuwa bado ni changamoto. Hii bilioni 200 inayowekwa inawekwa kwa projection ipi? Nitaka hapa serikali tujaribu kuangalia maoteo ya dawa yanatoka wapi. Ukiangalia katika zahanati tulizonazo, zaidi ya zahanati 7,000 za serikali hakuna mfamasia wala pharmaceutical technician hakuna. Unawezaje kupata maoteo ya dawa? Mheshimiwa Naibu Spika, kama huna wafamasia, una wafamasia nchi nzima asilimia 22 tu na wanafanya kazi kubwa, lakini tuna deficit ya wafamasia asilimia 78, zaidi ya wafamasia 35,000 wanatakiwa kuwepo nchini. Nataka kushauri serikali eneo hili, wanaofanya kazi ya dispensing kule kwenye zahanati zetu kutoa dawa ni medical attendant. Medical attendant wameajiriwa kama wahudumu wa afya, sio kama nursing, sio kama watoa dawa, lakini wanafanya kazi zote kwenye zahanati zetu leo tunapozungumza hivi. Sasa serikali inapaswa kuwekeza hapa. Ukiona dawa nyingi zime expire ni kwa sababu yule medical attendant hatujamfanyia training, hawezi kujua inventory ya kuingiza na kutoa dawa. Hata dawa zile tunazoleta leo manake anapaswa afanyiwe training. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nataka serikali initazame vizuri jambo hili. Medical attendant kama hujamfanyia capacity building, wewe unawezaje kupata maoteo ya dawa? Unawezaje kujua dawa leo Watanzania wanataka dawa, tunatenga bilioni 200? La hasha, lazima tuwe na projection inayotokana na hawa watu, tukawafanyie capacity building, tutenge fedha, tuwape uwezo. Lakini jambo moja kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wanasoma mwaka mmoja na certificate hii tukave hili, lakini serikali imefuta NTA level 4. NTA level 4 ilikuwa inawawezesha vijana wetu kuweza kusoma certificate kwa mwaka mmoja na wakaenda kukava haya magepu. Unampeleka NTA level 5 ambayo inamtaka kwenye somo la sayansi au amepata C. Sasa kwa mazingira gani ya shule zetu tulizozianzisha na maabara zetu hakuna vifaa, mtoto anaweza akapata C alafu akarudi kwenda kusoma alternative education? Hili jambo bado ni gumu sana. Lakini bado huyu atakayepata C, kwa nini asiendelee na elimu ambayo ni bure ya kidato cha 5 na 6 na huko atapata mkopo? Kwa nataka niombe serikali Tuje na mpango na Wizara ya Afya waje watuambie wanapata wapi maoteo ya dawa. Inawezekana mahitaji yetu ya dawa ni karibu bilioni 500, tunatenga bilioni 200. Ndio maana tatizo hili linaendelea kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine muhimu sana ni swala la utalii. Hakuna ubishi, baada ya janga la corona, utalii wetu ambao ulikuwa unachangia GDP ya asilimia 27 umeshuka mpaka asilimia 17. Hili jambo limekuwa ni kubwa mno, ambayo sasa mama yetu Mama Samia Suluhu ameamua kuingia field na kuja na Royal Tour kwa ajili ya kuonyesha kwamba utalii wetu ndio sehemu kubwa ambayo sisi tunaitegemea ili iweze kuongeza kipato kwenye uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuwa tumeshuka, nini sasa kinafanyika? Na watalii wanataka mambo mawili tu. La kwanza, political stability. Wanataka hali ya usalama na amani. Lakini jambo la pili, wanataka ukarimu. Sasa leo, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapokwenda kuimarisha utalii wetu ambao tunajua kabisa ndio msingi wa pato letu, ndio unachangia kwa kiasi kikubwa, ili tufike kwenye GDP ya asilimia 30, lazima sisi Watanzania tuwe pamoja. Utalii hapa huwezi kuzungumza Ngorongoro na Loliondo peke yake. Utalii hapa kama kunatokea sehemu ambayo inaonyesha hakuna usalama, manake watu hawawezi kwenda Moshi, hawawezi kwenda Manyara, hawawezi kwenda Mara, hawawezi kwenda popote. Tayari Tanzania itakuwa inaonekana huko kuna tatizo. Lakini nini ninachotakiwa nikishauri Mheshimiwa Spika? Nataka nishauri maeneo machache. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo mazuri na mimi nampongeza sana kwamba wale ambao wako tayari kuondoka wanaondoka na mazingira yameandaliwa. Hili ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kwanza. La pili ni lazima tuajiri maafisa maendeleo ya jamii ili kuimprove relationship ya wakazi wa eneo hilo. Watu wanapotoka kwenda eneo jingine, bado tunaweza kuzalisha eneo jingine kule kama hatujaweka mkakati kuwa na maafisa maendeleo ya jamii. Na wale wanaobaki, kama hatujaweka mkakati kuwa na maafisa maendeleo ya jamii, tusitarajie kwamba tutakuwa na mahusiano mazuri. Bado hapa hali ya usalama itakuwa hatarishi. Lakini kwenye eneo la utalii, utalii ni biashara, lazima tuajiri ma CEOs. Sasa kama mtu anabaki na game reserve, yeye abaki kwenye conservation, lakini tuajiri ma CEOs ili waweze kutusaidia kufanya biashara hii. Mheshimiwa Spika, nataka niombe serikali, ili eneo ni muhimu sana, na sisi wa Tanzania tuwe pamoja, tuungane kwa pamoja bila kujali tofauti zetu, lakini tunataka kuinua uchumi wetu. Uchumi huu kwenye utalii ndio eneo kubwa sana natakiwa tulisimamie. Mheshimiwa Spika, wewe ulikuwa waziri wangu, ulinituma kwenda kwenye ile timu ya mawaziri 8. Kama kuna eneo tulilisimamia la uhifadhi lilikuwa la Lake Natron. Lake Natron tumelitenga kama eneo tengefu. Eneo tengefu linakuwa na pande mbili. Upande wa kwanza litahifadhiwa, lakini upande wa pili matumizi ya binadamu yanaendelea kama tunavyofanya kwenye ziwa Rukwa. Kwa sasa ile ripoti ambayo ilikuwa ya mawaziri 8 wakati ule ndio ripoti pekee inaweza kutoa suluhu ya haya matatizo ambayo yanaendelea sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nataka niguse eneo jingine la CAG. CAG ametengewa fedha. Ametengewa fedha kwa ajili ya kuongeza kazi yake anayoifanya, na anafanya kazi nzuri sana. Lakini CAG anafanya compliance. Sasa tunamuongezea fedha kwa ajili ya kwenda kufanya postmortem. Nadhani mnanielewa ninapozungumza postmortem. Tayari postmortem unaenda kuangalia huyu marehemu amekufa kwa sababu ya nini. Unaenda kuangalia chanzo cha kifo cha marehemu badala ya kuwa umeenda kumsaidia huyu asiweze kufa. Sasa fedha tuliyotenga imwezeshe CAG kuwa proactive. CAG hawezi kubaki kuwa reactive. CAG awe proactive. Tumefanya vizuri kwa internal auditor, tumefanya vizuri sana. Wao wanafanya kazi kwa wakati wote, lakini CAG anapoenda kufanya kazi, sisi mzunguko toke kwenye kamati ije bungeni tufanye maazimio, too late to get the bus. Naomba sana serikali hii, fedha tuliyotenga tumsaidie CAG aende awe proactive ili atusaidie matatizo yasitokee. Sio tukawa tunasubiri matatizo yanatokea tunakuja kujadili matatizo yameshatokea. Mtu unaenda kumhukumu hayupo, ameshahama, ameacha kazi, amestaafu, huko hatuwezi kufika. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie eneo muhimu sana. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri alieleza juu ya madiwani, kaeleza vizuri sana. Hawa wanafanya kazi nzuri na uzalishaji ni mkubwa na ndio wanasababisha mapato ya ndani yanakuwa makubwa. Na akatumia neno zuri sana, wabunge wakaazi wa kata. Na akasaidia katika ukiacha halmashauri 16 zingine zote serikali iliamua kulipa posho yao na mpaka leo hatuna mgogoro. Lakini nataka niiombe serikali eneo jepesi sana. Onsource zetu Tunazozalisha kwa kiwango kikubwa kwenye mapato yetu ya ndani, hatuwezi kushindwa kuweka responsibility allowance kwenye own source. Tunataka serikali itoe tu maelekezo ya fedha ya madaraka kama tunavyotoa kwa maafisa elimu wa kata, kwa watendaji wa kata, kote serikali inatoa. Lakini mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata yeye hana. Tukiweka responsibility allowance kwenye own source zetu ambayo ianze tu kuanzia 200,000 kwenda na kuendelea kulingana na mapato yao. Ukiweka 200,000 kwa Singida mjini, maana yake utakuwa unatenga shilingi milioni 4,600,000. Haiwezi kushindikana. Nataka niombe serikali iweze kuliangalia eneo hili ili liweze kupromote, ili liweze kuwasaidia hawa wafanye kazi kwa ufanisi. Na hawa tunazungumza uwajibikaji wa pamoja. Uwajibikaji huu lazima tuende kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaenda kwa haraka ili tufike mahali tukubaliane. Mheshimiwa Spika, sisi ni wazalishaji wa alizeti. Serikali leo imeamua kuwekeza kwenye eneo hili. Tuna kiwanda kikubwa sana cha Mount Meru ambacho tangu kimeanza kazi hakijawahi kutosheleza mahitaji. Kwa nini? Ni kwa sababu viwanda vyetu vingi vinavyoanzishwa, hao wawekezaji wanaokuja kuanzisha hawafanyi contract farming. Wewe unaacha mimi nizalishe, leo mimi naenda kwenye njaa, siwezi kulima alizeti kwa wingi kwa sababu ni zao la kibiashara. Nitalima zao la chakula ili niweze kusurvive. Sasa nini kinatakiwa kufanyika? Niombe serikali itoe maelekezo kwa wawekezaji wote hawa wanaoanzisha viwanda wawe na contract farming. Nenda umsaidie mwananchi mwenye eneo, mpe pembejeo, hakikisha unamsaidia, unawapa na wataalamu na kila kitu, uzalishaji utaongezeka na soko hili la mafuta litakuwa ndo soko kubwa ambalo litawasaidia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, 10%, hakuna ubishi kwamba 10% imewasaidia sana Watanzania. Leo tunapoenda kuigawanya tano, tunaenda kwenye eneo ambalo ni wajibu wa serikali. Swala la kujenga masoko ya wamachinga, hii ni kazi ya serikali, lakini 10% ni fedha ambayo tumeiandaa sisi, tumekusanya kwenye vyanzo vyetu, tumeamua sasa 10% wasaidie kina mama, wa vijana, lakini pia na watu wenye ulemavu. Na mpaka sasa hamjatuambia tumefanikiwa kwa kiwango gani, tumefeli wapi. Hatuwezi kukimbia tatizo, lakini kama ndivyo mtuambie tumeamua kwenda huku kwa sababu hao watu wamewezesha. Sasa kama tunaamua kuweka tini, umeweka tini alafu unaenda kuwapata watu gani wanaweza kufanya productivity kama sio hawa? Nataka niombe sana serikali hii 10% tena tulikuwa tunawaza iongezwe kwa sababu mapato tunakusanya wenyewe. Sasa tunaitoa 5% inaenda kufanya kazi ya serikali, ambayo kazi hii ni wajibu wake serikali kujenga masoko, kufanya nini, kutenga kila kitu. Niwaombe serikali kwenye eneo hili tuachieni sisi tuka improve maisha ya watu wetu, sababu ndilo eneo kubwa ambalo linasaidia. Na naunga mkono hoja ya serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika.